Gani?
Kwenye off pitch leo tuna nini leo?
Bana, kwenye off pitch leo nataka tu discuss kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, ni gesture nzuri sana kwa mtu yoyote au mwanamichezo yoyote au tuseme mtu yoyote kuwa nayo.
Ndio. Mhm.
Najua wengi tunapenda kupokea zawadi.
Zawadi ya.
Yeah, wengi tunapenda kupokea zawadi, lakini wangapi huwa tunatoa zawadi?
Mi
Sio tu kwa wapenzi, hata kwa mtu. Mara ya mwisho umetoa zawadi kwa nani?
kwa mdogo wangu.
Ulimpa zawadi gani?
Mimi natoa sana zawadi.
Crocs.
Ulimpa?
Ulimpa nini?
Crocs.
Ah, Crocs, afu hizi Crocs nyeboyebo hizi.
Natoa sana.
Wewe unatoa sana
Simbi.
Lakini
zawadi.
Ashaibebwa na Crocs.
sasa hata sikumbuki. Mara ya mwisho juzi tu hapo.
No, like it's not like natoa yani frequent, but mimi my love language is gifts.
Okay.
Oh, okay.
Okay.
Kuna mwingine love language yake alisemaga ni French.
I like that.
Anyway, sasa leo nitakupa orodha ya wachezaji kadhaa.
Dada wa kazi pia anatoa zawadi sana. Kweli eh?
Yeah.
Really?
Hey, kwani hujui?
Oh.
Nitakupa orodha ya wachezaji kadhaa ambao wao walitoa zawadi kwenda kwa teammates wao baada ya kufanikisha jambo fulani
Ehe. Mm. Mhm. Mm.
Mhm.
au baada ya kufanikiwa jambo fulani. Unajua, na hiyo orodha ni ya wachezaji wa mpira wa miguu specifically.
Mm.
Mpira wa miguu ni tunajua ni mchezo wa team na kirefu cha team ni together everyone achieve more. Kwa hiyo bila kuwa na team
Mm-mm.
Ya kuwa pamoja.
huwezi kuachieve, kwa sababu ndio maana kwenye team neno T ni together everyone achieve more. Sasa bwana, mtu wa kwanza kwenye orodha yangu nitaenda na David Luiz ambaye yeye akiwa Chelsea alitoa bracelet za dhahabu kwa teammates wake mara baada ya kutoa ubingwa ambazo kwa ujumla zilimgharimu kiasi cha dola milioni 1,100,000 sawa na bilioni 3 za Kitanzania.
Mhm. Mm. Eh bana, 1.1 million US dollars
Yes, kwa yeye aliamua kwamba bwana, tumetoa ubingwa sasa na ubingwa umefanikishwa na timu nzima. Kwa yeye furaha yake akaamua kugharamia, bwana, ndugu zangu, kila mmoja apate gold bracelet ya dhahabu ambayo ilimgharimu kiasi hiko cha fedha.
akatoa bilioni 3. Mhm. Ya dhahabu.
Lakini mtu wa pili alikuwa ni Paul Labile Pogba mwaka 2018 wakati France inatoa ubingwa wa dunia.
Mhm.
Kwake yeye Pogba kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Akaamua kutunuku wachezaji wenzake wote wa timu ya taifa Ufaransa kwa zawadi. Kumbuka Pogba alishawahi kutoa World Cup under 20. Kwa kutoa senior World Cup kwake yeye ni kama alikuwa na complete ile tunasema sequence ya World Cup kwenye mpira wa miguu. World Cup under 20 tayari alishachukua, ambao tunasema ndo World Cup ya chini, alafu inayofuata ni senior. Kwa alivyochukua senior 2018 kwake yeye ilikuwa ni kakamilisha sequence ya World Cup kwenye football. Kwa akaamua kuwabariki wachezaji wenzake wa timu ya taifa Ufaransa zawadi ya pete ambazo ziko mfumo wa zile NBA rings zile.
Mhm.
Kwa alimtunuku kila mchezaji ikiwa na jina lake. Umeelewa? Na custom made na bendera ya Ufaransa.
Yani custom made. Mm. Mm.
Kwa ile pale bwana Pogba ilimgharimu kama bilioni 1.2 za Kitanzania.
Mm, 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 mm.
Hela ndogo sana kwake.
1.2 billion za Kitanzania akaamua kugawa kwa wenzie. Lakini wakati huo huo Lionel Messi 2022 alichukua World Cup akiwa na timu ya taifa Argentina.
Mhm.
Yeye aliamua kuwatunuku wachezaji wenzie iPhones ambazo ziko plated in gold,
Mm.
kwa dhahabu, kwa timu nzima, ambazo zilimgharimu kiasi cha takriban milioni 550 za Kitanzania.
Mhm.
Umeona? Mwingine alikuwa ni Kevin De Bruyne msimu wa 2022 2023 Manchester City walichukua treble. Treble ni kuchukua makombe matatu makubwa ambayo ni klabu bingwa Ulaya, ligi unayoshiriki maana yake local league yako, na FA Cup ya taifa lako.
Aha. Mhm. Mhm. FA, yeah. Mhm.
Kwa hiyo Man City alichukua FA Cup Uingereza, akachukua na ligi pale Uingereza, alafu akaenda akachukua Champions League Ulaya. Kwa tunasema ukichukua hivyo vikombe vitatu vikubwa, tunasema umepiga treble kwenye hiyo season.
Treble. Mhm.
Man City 2022 2023 walipiga hiyo treble, na Kevin De Bruyne akaamua kuwapiga iPhone ambazo ziko platinum plated kwa wachezaji wote.
Mhm.
Umeelewa? Ambayo yeye ilimgharimu takriban milioni 411 kuhakikisha kila mchezaji mwenzie amepata hiyo iPhone.
Mhm.
Ni gesture tu, wala sio lazima, lakini ya custom made ya.
Mm. Hizo ni special lakini custom made. Mm.
Kwa kila mmoja anakuja ikiwa na jina lako and everything.
Davido aliichapaga hiyo kwenye birthday yake pia. Aligawa sana hizo iPhone na zilikuwa zina hiyo gold pembeni hapo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa Cristiano Ronaldo mwaka 2014 Real Madrid walichukua Champions League.
CR7. Mhm.
ambayo ilienda kuwa Champions League namba 12 kwa wao wanaita La Decima. Umeelewa? Kwa hiyo Ronaldo pale aliamua kuwachapa saa timu nzima.
Eh. Vidonda hivyo baba.
Aliwapiga vidonda. Sasa vile vidonda vilimgharimu milioni 787 za Kitanzania.
Mm.
Piga vidonda kwa watu wote. Umeona sasa Ali akisikia Ronaldo ashtuka, milioni 700, bilioni 1 ya Pogba kaona kawaida kwake.
Timu nzima.
Mm.
Anyway.
Namna yani unajua sasa unaangalia na hiyo zawadi ambayo imenunuliwa.
Mm.
Okay. Kwa hiyo bwana, milioni 787 Cristiano Ronaldo 2014 alitoa kwenda kwa wachezaji wenzake wote wa Real Madrid. Ni hela ndogo kwa hawa wachezaji, lakini it's a good gesture kufanya kwa wachezaji wenzio maana
Mhm. Mm. Unajua uthamani unakuja kwenye nani anakupa na anakupa kitu gani, hata kiwe kidogo. Ndio maana mtu kitu kama hicho cha kupewa mara nyingi hataki hata kukitumia.
Wanasema it's the thought that counts.
Yeah.
Yani vile tu linifikiria.
Ulivyonifikiria ndo mtu anaanza kuona yani kapoteza muda wake, kaenda ka press order, imekuja custom, alafu kwa ajili ya hili tukio tu angeweza kufanya kitu chochote kile na hiyo hela.
sasa Yeah. Sasa unajua ulivyosema hivyo umenikumbusha kitu kimoja. Kuna mchezaji yuko Bayer Leverkusen anaitwa Victor Boniface.
Mhm.
Yeye ni Mnigeria. Sasa ana rafiki yake ambaye anachezea timu hiyo anaitwa Jeremy Frimpong. Jeremy Frimpong yeye ana asili ya Ghana lakini utaifa wake ni Uholanzi.
Mhm.
Wako wote timu moja Bayer Leverkusen. Sasa Jeremy Frimpong bwana alimfuata mshikaji wake ambaye ndo Victor Boniface. Akamwambia, bwana, naomba ninunulie Philippe Patek. Akamwonyesha ile saa. Akaangalia, akaona shingapi? Euro 32,000. Victor akamwambia, hebu usinitanie. Jeremy akamwambia, mbona hii hela ndogo kwenye bonus yako? Victor akamwambia, wewe mtolee ujinga.
Mm.
Ah.
Waafrika na pesa.
Eh.
Yaani euro 32,000 kununulie kidonda.
Saa tu.
Watu wanajua kuichungulia pesa.
Mm.
Mchezo huu achana nao. So sijui kama ilikuwa ni masiara kama labda alimnunulia baadaye, lakini mpaka hivi juzi Frimpong alikuwa na bado anamdai jamaa saa yake.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni clip tu ambayo ilikuwa released kama utani.
Na mara nyingi unajua hivyo vitu vidogo vidogo ndo ambavyo vinakuwa vina gharama sana.
Yes.
Hizo saa wanakuwa na mara nyingi hizo pete.
Kwa sababu wale pale walipo wako at level ambayo hawavai kopi.
Mhm.
Kwa hiyo akipiga kidonda ni kidonda kweli.
Mm.
Sababu popote anapotokea makamera yapo kwa ajili yake.
Yeah. Yeah.
Tushae kuona kuna kuaga na zile akaunti zile ambazo ukitokea na saa fake jamaa wanakupiga picha alafu wanakuja wanakuripoti.
Ilimtokea msanii gani wa Marekani alikuwa amepiga kitu feki and then akatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Wapo.
Hata Akon aliwahi kuongea kwamba no French Montana anasema yeye alikuwa kavaa saa ambayo baadaye anakuja kuambiwa fake, akasema hii alinipa Akon, ambayo Akon yeye wakati ananipa aliniambia hii ni original, ambayo Akon mwenyewe ukiangalia ile t-shirt
Story yake ilikuwa kubwa sana. I think ilikuwa ni Akon kama sikosei, sijui ilikuwa ni nani. Alipewa na Akon, yes.
Koti lake kwa sijui.
yake ya Dior aliyoivaa ilivyoandikwa ile Dior, unasema Akon ndugu yangu ungesubiri kwanza. Unajua ile t-shirt ya Akon ilivyoandikwa Dior yake,
Tushushe hapo mbele Akon, tumefika.
Nakwambia.
Sasa mwingine kwenye orodha yetu ni Luka Modric. Mwaka 2018 unajua Croatia walifika semi final ya World Cup, lakini pia ndio mwaka ambao Luka alichukua tuzo kubwa kwenye mpira wa miguu, Ballon d'Or.
Ballon d'Or ya
Ya, kwa sasa yeye Luka Modric kutokana na hayo mafanikio aliyopata na alipopata ile tuzo ya Ballon d'Or akaamua kutoa Rolex 50 ambazo zilikuwa zinaenda kwa wachezaji wenzio wa national team Croatia ambao yes, akapeleka Croatia ambako ndo alimsaidia yeye kuwa na World Cup nzuri, alafu na Real Madrid ambako ndo klabu yake kulimfanya awe na season nzuri.
Most expensive watch, yeah.
Kwa ujumla mwaka ule kwake yeye ulikuwa umechangiwa na Croatia national team pamoja na Real Madrid ambao ni klabu yake. Kwa aliona hawezi kutoa gift upande mmoja, kwa alipiga kwa wote.
Mm.
Umeelewa? Alipiga kwa wote. Lakini yeye Luka Modric mpaka leo idadi ya tunasema thamani ya zile saa alizotoa bado hazijakuwa clarified. Yeah, lakini alitoa Rolex 50 ifahamike hivyo kwenda kwa national team pamoja na club.
Mm. Vidonda vingi hivyo.
Yeah, vidonda vya kutosha.
Alafu Rolex sio mchezo mzee wangu, zitakuja saa zote duniani, lakini iko pale Rolex.
Mzee Rolex yupo.
No jamani.